Karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Alpha Wawa, nitashirikiana na Agnes Mbapu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kusimamia kikamilifu dhamira yake ya kuwekeza katika viwanda kwa kushirikiana na mfuko wa PPF ambayo imelenga kujenga kiwanda cha sukari katika eneo la Mkulazi mkoani Morogoro ili kupunguza tatizo la sukari hapa nchini.
Akifungua mkutano wa sita wa wadau wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF jijini Arusha, Waziri Mkuu amesema hatua ya mfuko hiyo kuwekeza katika viwanda inafaa kuigwa na taasisi zingine za umma ili kutimiza utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kujenga uchumi wa kati kupitia sekta ya viwanda. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Sechelela Kongola anaripoti.
Wadau wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kutoka katika mikoa mbalimbali nchini wakiwa jijini Arusha katika mkutano wa sita wa wadau wa mfuko huo, huku kauli mbiu ikiwa inalenga katika maendeleo ya viwanda na mwelekeo katika kukuza uchumi na ajira nchini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye aliyefungua mkutano huo, ambaye amesema ni vyema mashirika mengine yakatafakari namna kukuza uchumi wa nchi kama ilivyokuwa kwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF pamoja na PPF ilivyodhamiria kuwekeza katika kiwanda cha sukari mkoani Morogoro.
Tumeelezwa hapa kuwa mashirika haya yatashirikiana kujenga kiwanda cha sukari kitakachozalisha tani 200,000 kwa mwaka. Kiwanda hicho kitajengwa katika eneo la Mkulazi lililopo mkoa wa Morogoro. Mahitaji ya sukari nchini kwa sasa yanayoelezwa kuwa ni tani 420,000. Takwimu hizi sio sahihi, kwa sababu nchi ya jirani ya Kenya yenye idadi ya watu wanaokaribia kuwa sawa na Tanzania, mahitaji yao ni tani 820,000. Nimeelekeza Bodi ya Sukari kufanya tathmini upya ili tutambue hasa mahitaji yetu. Msisitizo wetu ni kuongeza viwanda. Aidha, kiwanda hicho kinachotakiwa kujengwa kinatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 100,000 kwa Watanzania na hivyo kuongeza wanachama katika mfuko wetu wa NSSF.
Pia ameagiza taasisi ambazo zinanufaika au zitanufaika na mikopo ya shilingi bilioni 3.1 kwa ajili ya kukuza uzalishaji wa viuatilifu pamoja na mkopo wa shilingi bilioni 3.67 kwa ajili ya kuwezesha ukuzaji wa biashara ya nafaka mchanganyiko kupitia bodi ya CPB kutumia kwa malengo fedha hizo na kurejesha kwa wakati.
Natoa rai kwa taasisi ambazo zimenufaika au zitanufaika na mikopo hii kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na pia kurejesha kwa wakati kwa mujibu wa mikataba ili wengine nao waweze kunufaika kukopa mikopo hiyo.
Waziri wa Nchi, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema mifuko ya hifadhi ya jamii imeanza kuwekeza katika viwanda ili kuweza kuongeza wigo wa ajira nchini.
Agizo hili limetolewa katika mifuko yote na sekta nzima ya hifadhi ya jamii nchini, na ninafurahi kukwambia harakati za kutekeleza agizo hili zinaendelea vizuri, si katika mfuko tu wa NSSF, ni hata pia katika mifuko mingine ya hifadhi ya jamii.
Mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Profesa Godius amesema mfuko umeamua kutekeleza kwa vitendo sera ya serikali ya awamu ya tano ili kuhakikisha nchi inakuwa ya viwanda, ambapo wameanza kuwekeza katika nafaka.
Kahyarara
Tupo katika mpango wa kuwekeza kwenye usindikaji wa nafaka katika kinu cha Iringa na Dodoma, ambapo Dodoma kutakuwa na kiwanda cha kusindika mahindi, lakini vile vile kiwanda cha kutengeneza mafuta ya alizeti.
Katika mkutano huo, mfuko wa NSSF umemkabidhi Waziri Mkuu tani 45 za mifuko ya saruji kwa waathirika wa tetemeko katika mkoa wa Kagera pamoja na kutoa madawati 6,000 yenye thamani ya shilingi milioni 400. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.